Tanzania inahitaji shilingi trilioni 2 kila mwaka kupambana na athari zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali nchini. Hayo yamesemwa na Sixbert Mwanga, mratibu wa mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi Tanzania, katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ameiomba serikali kuhudhuria katika mikutano ya mazingira ya wakuu wa nchi ili kuhakikisha fedha hizo zinatolewa na mataifa ya nje yenye viwanda vingi yanayoongoza katika uharibifu wa mazingira.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na kuharibiwa kwa tabaka la ozone na kupelekea miale ya jua kupenya moja kwa moja kwenye ardhi zimeanza kuonekana wazi kabisa hapa nchini. Mvua za mara kwa mara zisizofuata ratiba, mafuriko na milipuko ya maradhi ni ishara kuwa juhudi za makusudi zinahitajika haraka ili kulinusuru taifa kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi unaojumuisha asasi zaidi ya 70 wameiomba serikali kuungana na asasi za kiraia katika mkutano wa mazingira utakaofanyika nchini Ethiopia wiki ijayo ili kuhimiza nchi tajiri duniani hususan zenye viwanda zinazoharibu tabaka la ozone kufadhili miradi endelevu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sixbert Mwanga ni mratibu wa mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi.
Mkutano huu unategemewa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali duniani, hasa viongozi wa mataifa, na ikamaanisha marais, mawaziri wa fedha, kwa sababu ndio wanatakao watafute fedha, na mawaziri wa mahusiano ya kimataifa. Watu hawa ni muhimu sana katika huu mkutano kwa sababu marais wanatakiwa kushawishi. Kwa mfano, hawa marais wana wenyewe watakuwa wamegawanyika. Maana marais wanaotoka nchi zilizoendelea watakuwa wakijaribu kushawishi marais au viongozi wakuu wenzao ili wa pledge na watoe ahadi na zaidi ya yote watekeleze.
Katika mkutano huo, Mwanga amesema watafanya tathmini ya malengo ya milenia yaliyomalizika mwaka huu na kujadili maendeleo endelevu mapya 17, huku akieleza kuwa changamoto mojawapo iliyopo hapa nchini ni matumizi mabaya ya fedha zinazotolewa na wafadhili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Naweza nikasema mpaka sasa kwa upande wa kwetu, kwa upande wa Tanzania haijulikani ni pesa ngapi ambazo zimekuja katika hilo lango la climate change zimetufikia. Ni shilingi ngapi zilikuja na hizo pesa zilienda wapi? Je, kama zilikuwa zimepelekwa, maandiko yalipoandikwa yanasema pesa zitaenda Singida. Je, zilienda Singida kule kweli? Hamna anayejua.
Serikali pia imeombwa kufanya marekebisho ya sera ya mazingira ya mwaka 1997 ili kuendana na changamoto za kimazingira zinazolikabili taifa, ikiwemo kuyabana makampuni yanayochimba madini na kukata miti ovyo. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.